Kama kutoa ingekuwa ni jambo rahisi, mtu kutoa mali zake, uwezo wake, nguvu zake na fedha zake bure, basi hapana shaka wengi wangetoa bure. La, kutoa si rahisi. Inagharimu mtu mwenye moyo wa kipekee, mwenye fikra za kipekee. Huyu huonyesha upendo zaidi kwa kufikiria shida na mahitaji ya wengine kuliko nafsi yake. Hivi leo Nabii Mkuu Daktari GeorDavie, balozi wa amani, amekuwa rafiki na kipenzi cha wengi, kuirudishia jamii yake thamani, kuwahisani wale wote waliovunjika moyo, kuwategemeza na kuwapa nafasi ile ya kuondokana na umasikini. Aisifiaye mvua imemnyeshea, na yeye apingaye moyoni mwake kumejaa chuki na umbea. Kwa maana hata tujaposema kwa lugha za malaika, kuwa na siri zote na maarifa yote, bila upendo si kitu. Uamsho wa injili yake ya kinabii wasimuliwa kwenye historia kuwa ni mtu wa kipekee mwenye moyo wa kipekee, kwa vile anavyosaidia watu bila kubagua umri, dini, jinsia au mtu wa aina gani, akiwafundisha maelfu na maelfu ya watu habari za Yesu na injili ya kinabii kwa zaidi ya miaka 40. Amewafungua wengi kupitia mikutano yake ya hadhara, makongamano, semina. Amegusa roho za wengi na kuacha alama duniani. Leo hii jina GeorDavie ni brand.
Watu wengi tumekariri huo mstari kwamba unajua tunapoimba tukimsifu Mungu, Mungu huja ukaa katikati yetu. Tafsiri sio hiyo tu, hiyo umekariri. Tafsiri ni kwamba Mungu hukaa katika brand, sifa za brand za watu wake. Unapomtaja Ibrahim, ukisema Eliya alikuwa shujaa wa imani, si unamsifia mtu? Ni kwamba Mungu anateremka mwenye brand hiyo ya Eliya, anapokea sifa na utukufu. Ndio hivyo Mungu akiangalia sasa, ukishamtaja GeorDavie, mwenye kampuni ni Mungu, anashuka. Unataka kuongea nini kuhusu GeorDavie? Maana GeorDavie katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ni brand muhimu sana sana sana, na mwenye hiyo brand ni Mungu mwenyewe. Anataka kujua watu mnaongea nini. Mwenye brand ndio huyo huyo mwenye brand ya Eliya, mwenye brand ya Ibrahim.
Kuna jambo la kujifunza hapa. Je, mtu kama huyu anastahili nini hasa? Hebu tafakari kidogo. Basi kama huwezi fikiri jambo dogo kama hili, jiulize wewe umefanya nini kwa ajili ya wengine?